Makamanda Peoples, wanawake, wanawake, wanawake,
Tuko imara kuliko jana.
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Bahati Chumhaji, ni naibu katibu mkuu BAWACHA Zanzibar. Kwa kweli ndugu zangu waandishi wa habari, tunawashukuru sana kufika katika tukio letu hili la leo, lakini tuna masikitiko makubwa sana sana sana. Mimi kama kiongozi wa ngazi hii ya kitaifa nimefunga safari, nimetoka Zanzibar mpaka hapa kanda ya Nyasa, mkoa wa Songwe, jimbo hili la Tunduma, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri au bahati nzuri, tumefika hapa, nimewakuta mama wangu wapo wachache, lakini pia nimewakuta wapo nje ya ukumbi au ile sehemu ambayo tumekusudia sisi kufanya kikao. Na kwa bahati nzuri, baada ya kuwakuta hawa waliobakia, jibu kubwa walilonipa ni kwamba wamevamiwa na jeshi la polisi. Sawa, eh? Na baada ya kuvamiwa na jeshi la polisi, wamewaamuru kwamba waondoke mara moja, hawahitaji mkusanyiko wa aina yoyote, na kuwatisha na kuamua kuwaondoa kwa nguvu katika ule ukumbi, na akina mama wakaamua kutawanyika. Na baada ya kufika, baada ya kupata hizo sababu, sikuona sababu ya kukaa nikalinyamazia kimya kama kiongozi. Nilitaka kujua jeshi la polisi sababu kuu ni ipi iliyowapelekea kuingilia kikao chetu ambacho ni kikao cha ndani. Sisi kama wanawake tumekiandaa kuja kuzungumza na akina mama wa Songwe. Kwa nini walichukua majukumu hayo wakafika pale na mitutu yao ya bunduki kuja kuwatishia akina mama na kuwahamisha katika ule ukumbi? Kwa kweli sisi kama viongozi hatukufurahishwa na hicho kitu, kwa sababu sisi hatujakanyaga katiba wala hakuna sheria ambayo inatuzuia sisi kufanya vikao vyetu vya ndani. Mimi moja kwa moja nilienda kukabiliana na OCD wa wilaya hii, lakini majibu yake baada ya kwenda kukutana naye akaniambia sababu kubwa ambayo wao imewapelekea kufika pale katika kikao chetu ni sare ambayo wamevaa wakina mama hawa na jina au ujumbe ambao upo katika zile t-shirt zao walizofanya. Hichi kitu kimenishangaza sana mimi kama kiongozi na kujiuliza, hivi sisi kwani tuna mipaka ambayo tumewekewa ya sare zetu za chama? Ama sisi katika sare zetu za chama kuna ujumbe maalum ambao sisi tunatakiwa tuende nao, au kuna ujumbe maalum ambao wao hawauhitaji kwamba sisi tuwe nao? Kwa nini wakaamua kufanya majukumu kama hayo? Kwa nini wakaamua kuwafukuza wale akina mama wakati wako pale na hawajavunja sheria? Kusema kweli, hili swala limetusikitisha sana, na tulijaribu kadri ya uwezo wetu kutaka kuweza kuwarudisha hawa akina mama, lakini bado walisimamia msimamo wao ule ule. Kitu kikubwa baada ya kuwahoji ilikuwa tatizo ni t-shirt zetu ambazo tumeandika Tume Huru ya Uchaguzi, Tume Huru, na nyuma ya hizi t-shirt kuna ujumbe ambao tunausukuma sisi kama wakina mama, na huo ujumbe sio kwamba tunavunja sheria, ni ujumbe ambao wakina mama wengi unawaumiza na wakina mama wengi wanausimamia, kwa sababu ni ujumbe ambao unazungumzia ukweli, ni ujumbe ambao kila mmoja anahitaji haki itendeke, ni ujumbe ambao umeandikwa Mbowe sio gaidi. Hili hakuna swala la kukaa wao wakafanya kwamba sisi tuondoke eti kwa sababu tumeandika ujumbe wa kuwa Mbowe sio gaidi. Ukiangalia kwani tuna tatizo na Mbowe? Ukiangalia kuna mtu yeyote ana tatizo na Mbowe? Wamefikia hatua ya kuchora t-shirt zao kwa sababu kwamba Mbowe sio gaidi, na wamethibitisha kwamba Mbowe sio gaidi. Sasa kuna tatizo la wao kuvaa hizi t-shirt mpaka wao wakaingia katika ule ukumbi na kuweza kuwafukuza wale akina mama. Hili swala sisi kama viongozi wa BAWACHA Taifa hatujaridhika nalo, na tutaendelea kupaza sauti zetu kama tatizo ni tume huru ambayo wao inawakera sisi kuidai. Kwa hiyo sisi kama wanawake bado tunaendelea na tunatoa msisitizo, hatutoishia hapo, watatufukuza kila pahali, na kama wataamua kutufunga na watatufunga wote, lakini bado tutaendelea kupaza sauti zetu. Tunahitaji tume huru ya uchaguzi. Na baada ya hapo hatukuishia hapo, tulihitaji kuonana na RPC ambaye amesema kwamba hahitaji mikusanyiko katika hii wilaya, katika huu mkoa, lakini ni waombe jeshi la polisi. Jeshi la polisi naomba wasimamie sehemu zao ambazo wao zinawahusu. Watu wache wana siasa, tufanye siasa zetu. Watu wache wanawake, tudai haki yetu.
Tume huru ni haki ya Watanzania wote, sio wana Chadema peke yao na wala sio BAWACHA peke yao, ni haki ya kila Mtanzania. Kwa maana hiyo tunawaomba sana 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 jeshi la polisi, tunawaomba sana, wanatukamatia wamama wetu wengi sana, wanaweka ndani bila sababu yoyote, kisa tu kama hivi karibuni tumeanzisha hii BAWACHA jogging kwa sababu ya afya tu ya kina mama. Sasa hivi maradhi ni mengi na wao hilo wanalijua. Wanawashikilia kina mama eti kisa tu amevaa fulana katika mazoezi imeandikwa tume huru. Hii ni sawa? Hii ni haki? Sasa kama wao wamepewa maagizo, tunawaomba na sisi wafikishe maagizo yetu kwamba hatutonyamaza kimya. Hatutonyamaza kimya na tutaidai tume huru kwa hali yoyote ile mpaka tutakapoipata tume huru ya uchaguzi yenye mamlaka kamili.